Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanatarajiwa kushuhudia mabadiliko makubwa ya mfumo wa usafiri ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu wa 2025 baada ya wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kutangaza kuingiza mabasi mapya zaidi ya 900 katika mradi wa BRT. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mkurugenzi mtendaji wa DART Dr. Athumani Kihamia amesema mabasi 755 yatahudumu kwenye njia ya Mbagala kwenda mjini na mabasi 177 katika njia ya Kimara kuelekea mjini.
Kabla ya tarehe 15 mabasi 99 yatakuwa yameingia yenye urefu wa mita 18 kwa njia ile ya Mbagala, na hivi ninavyoongea mabasi mengine 52 yameshapandishwa kwenye meli, yameshaanza safari. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba katikati ya mwezi wa 9 jumla ya mabasi yatakayokuwa katika ile njia ya Mbagala yatakuwa mabasi 151 na mengine yakiendelea kufika. Na kama tulivyoongea hapo nyuma kwamba mabasi mengine 177 ya njia ya kwanza, yani hii ya Kimara kwenda mjini, yanatarajiwa kuingia nchini muda wote kuanzia tarehe 1 Oktoba. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Oktoba usafiri wa mabasi mapya, kampuni hii inaitwa Emirate National Group au kwa jina lingine inaitwa Transdar, yataanza usafiri wake hapa mjini na kuwapunguzia wananchi kero kubwa sana. Na kwa upande ule ule wa Mbagala Rangi Tatu kwenda mjini, mabasi 166 pia yatawasili mwezi wa 10 kwa ajili ya zile njia za milishi, zile njia za kuanzia kule Chamazi, kuanzia huku Yombo na kwingine mpaka Tandika. Lakini vile vile mabasi mengine 334 yatawasili mwezi huo huo wa 10 kwa njia hizi upande wa Kigamboni kwa kampuni inayoitwa Metro Company Limited ndio itawasilisha ya mabasi. Wakati huku kwingine inaitwa kampuni ya YK. Hii njia kuu kampuni inaitwa Moffat Company Limited. Hizo kampuni zote hizo, kila kampuni inajitegemea, kila kampuni imeingia mkataba kivyake, hakuna kampuni iliyokuwa juu ya mwenzake wala hakuna kampuni ambayo inaruhusiwa kuwasemea wenzake. Hakuna kiranja wa mwenzake katika haya makampuni. Kama hivi ambavyo Emirate atakuwepo hapa na hii UDRT bado ipo, hakuna ambaye ndio kiranja wa mwenzake. Msemaji na ambaye anajaribu kufanya uratibu wa kampuni zote hizo na mwenye kutoa maelekezo kwa niaba ya serikali ni DART peke yake. Kwa hiyo na waomba ujumbe huu wafikie wananchi wa Tanzania ili waweze kuelewa kwamba msimamizi pekee na mtoa taarifa hizi ni DART. Kwa hiyo taarifa zozote zile zisitolewe. Lakini nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan akisaidiwa kwa karibu na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Kwenye eneo hili la usafiri wa mjini wamefanya kazi yao mpaka mwisho. Kwa maana sasa kama mabasi yanakuja na usafiri utaanza, maana yake wamefanya kazi yao mpaka mwisho, wametekeleza ahadi zao ambazo walikuwa zimetolewa kwa wananchi na serikali. Kwa hiyo ni hatuna budi sasa hivi kuwashukuru ili waweze kuona kwamba kazi wanaofanya na sisi tunaithamini na wananchi wanaithamini. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunataka kulizungumzia. Kwa kweli mpaka kufikia hiyo tarehe 1 Oktoba kutakuwa sasa na mabasi kule 755 huku 177. Ukiyajumlisha yote haya mabasi unakuta tunapata mabasi mangapi ndugu yangu? Mabasi zaidi ya 900. Mabasi zaidi ya 920 labda na mbili naweza kupata mabasi hayo. Kwa maana 755 mabasi kule njia ya Mbagala. Tunaelewana jamani eh? Na huku mabasi 170 na ngapi? Na 7. Si ndio jamani? Kwa hiyo tunaweza tuka tunapata mabasi 932. Mabasi 932 yatakuwa yameondoa kabisa kabisa tatizo la msongamano, Tatizo la kuchelewa wananchi kufika kituo kimoja hadi kingine kwa kutumia mabasi ya mwendokasi, tatizo la kusubiri kwa muda mrefu katika kituo kimoja. Na kwa bahati nzuri sasa hivi nauli zinakusanywa kwenye mabasi haya, zitakusanywa kwa kutumia mfumo, kwa kutumia kadi na kutumia ile DART app ambao kwenye simu tu unaweza ukanunua tiketi kama vile vya SGR na ukalipa usafiri wako unakotaka kufika na ikafungua geti yenyewe ile simu.